Welcome you once more.
Tumekukaribisha tena.
Feel at home in our midst.
Uishi kinyumbani katikati yetu.
Today, we want to go through a topic of confession,
Leo tunataka kufunzwa kuhusu kutubu,
because that is the key of prayer.
kwa sababu hilo ndio kitu kuu zaidi kwa maombi.
You cannot pray without confession.
Huwezi omba bila kutubu.
If you pray without confession, which means that you are righteous before God.
Ukiomba kama umetubu, ukiomba bila kutubu inamaanisha hauko safi sana mbele ya Mungu.
But the Bible says even the angels of heaven are not righteous before God.
Na imenakiliwa ya kwamba hata malaika hawako sawa mbele ya Mungu.
So if you pray without confession, which means your prayer shall be weak.
Ukiomba bila kutubu kumaanisha maombi yako haina nguvu.
If you want your prayer to be powerful, make sure you confess.
Ukitaka maombi yako iwe na nguvu lazima utubu.
Even if you can confess throughout your prayer, your prayer will remain too powerful.
Hata kama umeomba kwa maombi yako yote umetubu, maombi itakuwa na nguvu.
When my late father was teaching me about prayer and fasting,
Wakati babake alikuwa akimfunza kuhusu kuomba na kufunga,
our late prophet Alan Iro,
yeye ni Nabii Alan Iro,
he told me, my son,
akamweleza kijanangu,
even if you go before God in 40 days
hata ukienda mbele ya Mungu kwa siku 40 na usiku 40
and 40 nights, and you do confession all through,
na umefanya ukitubu kwa kila siku,
what you intended to have from God will come to pass.
yale kitu ulikuwa unahitaji mbele ya Mungu yatapatikana,
Because God knows what you want before you speak it.
kwa sababu Mungu anajua yale unahitaji hata kama hujahitaja.
So he told me that you better confess.
Na akamwambia ya kwamba lazima utubu.
That even if you go for God before God for 40 good days
Hata ukienda mbele ya Mungu kwa siku 40, hata usiku 40,
or 40 good nights, 40 good days with 40 good nights,
ukienda usiku na mchana yote 40,
and you confess from the last second, from the first second to the last second.
na utubu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Glory to Jesus Christ. He told me that all your prayers will come to pass.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Alimweleza ya kwamba maombi yako yote yatapita.
Anything that you felt to have before God will come to pass.
Yale yote ulikuwa ukihitaji mbele ya Mungu yatapita.
So he told me that what matters in prayers is confession.
Akamwambia ya kwamba yale kitu muhimu kwa maombi ni kutubu.
Even though you have some prayer items as big as mountain,
Hata kama uko na maombi zingine ni kubwa kama milima,
but if you don't confess and you pray over them, it will not happen.
na usipotubu na uombe juu yao haitafanyika.
So if you want your prayer items to come to pass,
Ukitaka maombi yako yapite na upate, unatubu kwanza mbele ya Mungu,
you confess first before God. Because God is your Father and knows what you have in your soul.
kwa sababu Mungu ni baba yako, anajua yale unahitaji ndani ya roho yako.
As it is written in Isaiah that if before you speak it, he has heard.
Jinsi imenakiliwa kwa kitabu cha Isaya, hata kama hujaisema imesikizwa.
So it taught me that confession is a major prayer item before God.
Alifunzwa ya kwamba kutubu ni kitu muhimu kabla maombi,
And what God listened before, listen to his people.
na yale Mungu anasikiza kwa watu wake.
When you go to the presence of God, what God would like to listen first is confession of your sins.
Ukienda kwenye kuna uwepo wa Mungu, Mungu atataka kusikia ya kwamba unatubu dhambi zako.
Well, if you go through Daniel chapter 9,
Ukienda na ukisoma hilo kitabu cha Danieli 9,
you'll find Daniel confesses and confesses and confesses.
utapata ya kwamba Danieli alikuwa akitubu akitubu,
And before he came to the end of his prayer,
na kabla amalize maombi yake, na hilo ndio ilikuwa kutubu,
just is in confession. Then the angels come from the heaven.
malaika wakakuja kutoka mbinguni, na malaika wakakuja kwake wakati bado alikuwa akitubu, na malaika wakaeleza Danieli, kabla uanze maombi yako, Mungu amesikia maombi yako.
And the angels came to him. But he was still confessing. The angels told Daniel that before you begin your prayers, Lord has heard your prayers. When you are confessing, God has heard your prayers.
Wakati unatubu, Mungu amesikiza maombi yako na maombi yako amepata kujibu.
And your prayers has been answered. But imagine Daniel was confessing the sins of their forefathers.
Kumbuka Danieli alikuwa akitubu sababu ya mababu zake.
He began from the sins of forefathers.
Alikuwa ameanza na dhambi za mababu
He never began from his own sins.
Hangeweza kuanza na madhambi yake mwenyewe.
But when he began confessing the sins of forefathers,
Na wakati alianza kutubu dhambi ya mababu zake,
the Lord raised up and listened to his prayers.
na Mungu akasikiza maombi yake,
And God's ears was much more on the prayer of confession.
na masikio yake Mungu alikuwa anasikia jinsi anatubu,
Which means his prayers of confession touches the throne of God.
kumaanisha maombi yake ya kutubu ikagusa ufalme wa Mungu.
Until God ordered the angels to go straight to Daniel
Na Mungu akaeleza malaika wake waende kwa Danieli
to pass that information that his prayers has been answered.
ili apitize ujumbe ya kwamba maombi yake imesikizwa.
Glory to Jesus Christ. That is something more important of value before God.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Hiyo ni kitu umuhimu zaidi mbele ya Mungu.
When you go to prayer, confess.
Ukienda kwa maombi tubu.
If you don't confess, then you are holier than thou.
Usipotubu ujue, ukijua wewe si safi zaidi.
So confess if you go before God.
Utubu kabla uende mbele ya Mungu.
Many confess because it is something normal of confession.
Wengi wanatubu sababu wanaona ni kitu ya kawaida.
So they just take it like a noble or a verse that they speak on.
Wanaichukua ni kama kitabu wanasoma kila wakati.
Or a point that they can pass across the ears of people.
Wanaiona kama kitabu, kama poem wanasoma kila wakati.
Let the confessions come right from deep bottom of your heart.
Wacha hilo kutubu itoke ndani ya roho yako.
Let the confession that you are making by your tongue
Wacha hilo kutubu unasema na ulimi chako
come right from the bottom of your soul.
itoke ndani ya roho yako ndani,
Because the confession touches the throne of God.
kwa sababu kutubu inashika ufalme wa mbinguni.
Even if you fail to ask God this and that,
Hata ukikosa kuuliza Mungu huyu na hii,
but you confess throughout your prayer,
lakini umetubu kwa maombi yako yote, maombi yako yatakuwa na nguvu zaidi.
your prayer will be more powerful and touching. It will be more powerful and touching.
Maombi yako itakuwa inagusa na nguvu.
That's a prayer that touches the throne of God.
Hilo ni maombi inagusa ufalme wa Mungu.
The prayer of confession shaking the heavens where it is.
Hilo ni maombi ya kutubu, inatingiza mbinguni.
The prayer of confession is too dangerous in the works of Satan.
Hilo maombi ya kutubu, hilo maombi ni kali zaidi kwa ufalme wa shetani.
When you begin confessing,
Wakati utaanza kutubu, mashetani watakuwa wamesimama.
the devil will be on feet. Hallelujah. It's like a cat in the house.
Amen. Ni kama paka kwa nyumba.
When cats begin to say meow,
Wakati paka imeanza kulia miau miau, utukufu kwa Yesu Kristo.
meow, glory to Jesus, then all rats' ears are this way.
Na utapata panya yote zimekuwa zikitega masikio, watajua kitu fulani imetendeka kwa ile familia.
Something wrong has happened in this family. If they were there because the cat was not around,
Kama walikuwa ndani sababu paka haikuwa,
but now they get the sound of meow,
lakini sasa wakasikia hilo sauti,
then every rat shall be on feet.
utapata panya zote ziko kwa miguu,
They shall go on knees and on attention.
zitakuwa sasa ziko tayari.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
They shall go and get set because something odd has happened in this family.
Utaona kama sasa wako tayari, wakijua ya kwamba kitu fulani imetendeka kwa hili, kuna kitu iko hapa ndani,
Something dangerous is happening here. A dangerous thing has come in this family.
na ili kitu ikakuja kwa hii familia,
Every rat shall be on the toes because something wrong has happened.
kila panya yatakuwa kwa mguu yake, kwa sababu kuna kitu mbaya yametendeka, na kitu mbaya yameletwa kwa nyumba.
Something wrong has been brought in the house that they cannot even stay any second.
Hawawezi kuishi ndani hata kidogo.
That the first one will go very quickly.
Ya kwanza yataenda kwa haraka,
Then they will see it's upon who remains behind.
na utaona yale yenye itabaki nyuma, yataambia yale yenye itabaki nyuma.
He will tell those who remain behind, it is upon you because something wrong is happening.
Ni shauri yako, sababu kitu kingine inafanyika.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
When the devil listens, the beginning of confession, they see kumeumana.
Wakati shetani ya mwanzo wa kutubu wanasema kumeumana, kuna kitu mbaya yanatendeka.
Something wrong is happening. Today, the relationship has been rebuked.
Leo uhusiano yetu inaharibiwa, uhusiano yenye tulikuwa nayo, ila uhusiano yanaharibiwa.
The relationship that you are having, that relationship is destroyed. There's no more relationship.
Hakuna uhusiano tena, hakuna maisha tena kwa hii nyumba kwa sababu ya kutubu.
No life under this roof because of confession. Glory to Jesus Christ. If you confess, every evil spirit is shaken wherever it is.
Tukufu kwa Yesu Kristo. Ukitubu, na kila maadui wanatingizwa popote walipo, Kwa sababu unatubu kuhusu hao.
Because you are confessing of their Deeds. As if you are revealing the secrets of what they've done.
Ni kama unatoa siri yenye wamekuwa wakitenda.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Every evil shall be attentive
Kila shetani watakuwa wamesikia, kwa sababu kuna kitu mbaya inatendeka, na kitu yenye iko na silaha,
because something wrong is happening. Something dangerous as a nuclear weapon exploding where they are.
hilo kitu linalipuka kwenye lipo,
They get that cracking sound as a nuclear weapon.
utasikia kama hilo kitu inawaguza kama silaha,
They feel that sound as a nuclear weapon upon them.
wanasikia hilo nyimbo kama silaha, hawatangoja kabisa, lakini watakuwa kwa miguu yao,
They will not wait at all, but they rush on their feet as rats usually runs when they hear the sound of cat.
jinsi panya wanakimbia wakisikia paka.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Confession has power.
Kutubu iko na nguvu.
Confession.
Kutubu,
Confession.
kutubu.
If you don't confess, then there's no need even prayer.
Usipotubu hakuna haja ya maombi.
Hallelujah.
Haleluya!
Because whom you want to take charge of your prayer
Kwa sababu yule mwenye atachukua maombi yako
is an Holy Spirit
ni Roho Mtakatifu,
who shall be taking your prayer to the throne of God.
yenye yatachukua maombi yako kwa ufalme wa mbingu.
His name is Holy Spirit.
Jina lake ni Roho Mtakatifu,
He is holy.
ni mtakatifu.
So you must make yourself holy
Ni lazima uweke mwili yako ikuwe mtakatifu.
so that you belong to the holy family of God.
Sasa wewe ukuwe utakatifu wa Mungu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Confession.
Kutubu, kutubu kwa dhambi.
Confession of sins. That's what we are going to read today.
Hilo ndio kitu tutapata kusoma leo,
Because confession is a must to mankind of God.
kwa sababu kutubu ni lazima kwa kila mmoja.
Imagine God said that He created you in his own image and likeness.
Kumbuka Mungu amesema ya kwamba alituumba kwa mfano yake,
In His own image and likeness.
kwa mfano yake na upendo wake.
That's why Peter says that because He's holy, we ought to be holy.
Hiyo ndio sababu Petero akasema sababu yeye ni mtakatifu, ni lazima awe mtakatifu.
We only become holy only if we confesses our sins.
Tutakuwa watakatifu tukitubu dhambi zetu, ndiyo tutakuwa watakatifu.
Is when you become holy. Because who to make you holy is God.
Yule mwenye atatuweka mtakatifu ni Mungu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu.
But the power of the Holy Ghost. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
We are going to read from the book of Proverbs.
Tutasoma kwa kitabu cha Proverbs.
Proverbs verse 28, chapter 28, verse 13. Proverbs chapter 28, verse 13.
Proverbs 28:13, 28 13.
He who conceals his sins does not prosper. He who conceals his sins does not prosper. Anybody who concealed his sins, he does not prosper.
Mtu yeyote mwenye anaziba dhambi zake hawezi endelea.
So which means confession is too powerful.
Kumaanisha kutubu iko na nguvu.
Which means prosperity comes out of confession.
Kuendelea vizuri inakuja kwa kutubu.
So if you want yourself to be well
Ukitaka vitu zako zikuwe sawa,
and you want to prosper in the land of the living,
unataka uendelee vizuri kwa ulimwengu ya wenye wako,
what will make it become out, that is of confession.
ni yale yenye itafanya itoke vizuri ni kutubu.
Which means that if you don't confess that, you cannot prosper.
Kumaanisha usipotubu huwezi endelea vizuri.
The Bible says he who conceals his sins does not prosper.
Yule mwenye anafunika dhambi zake huwezi endelea.
So which means if you conceal your sins,
Kumaanisha ukifunika dhambi zako,
you are concealing devil.
wewe unafunika shetani,
And the devil's workshop never sleeps.
na shetani hawezi lala.
Last week we learned that the devil had not been killed.
Wiki iliyopita tukasoma ya kwamba mashetani hawajauawa,
And we learned by the power of the Holy Ghost
na tukafunzwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu
that there's no any day Jesus Christ killed the devil.
Hakuna siku Yesu aliua shetani.
And no any day the prophet, the last prophet has killed the devil.
Hakuna siku wanabii wakaua shetani.
So the devil exists, we learned the other day.
Shetani yayo wako tulisoma wiki iliyopita.
So if you conceal your sins,
Kama umefunika dhambi zako, unafunika shetani.
you are concealing the devil. There's no prosperity that can come out of that.
Hakuna maendeleo yatatoka kwa hayo,
Because the work of devil is to kill, steal, and destroy.
kwa sababu kazi ya shetani wanakuja kuharibu, wanaua.
So if you conceal the work of devil,
Ukifunika kazi za shetani,
as if you are still feeling that what the devil is doing to you is that good,
ni kama bado unaishi vitu shetani wanakufanyia ni mzuri,
and you take what the devil is doing to you as if something powerful that can help your life.
na ukachukua yale shetani wanatenda ni kitu yenye iko na nguvu kwa maisha yako.
That is, it is something precious out of what the devil is doing to you.
Unaona ni kitu mzuri zaidi shetani wanakufanyia.
So if you conceal your sins,
Kama bado umefunika dhambi zako, wewe unafunika shetani.
you are concealing evil. The devil will torment you terribly.
Shetani watakusumbua zaidi.
There is no day you will have a peace.
Hakuna siku utakuwa na amani,
Because devil's workshop is ever busy.
kwa sababu pali pa shetani wako busy kila wakati.
Devil's workshop has got no holiday.
Hawana holiday, hawana likizo.
Glory to Jesus Christ. It has no holiday.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Hawana likizo.
The devil's workshop has got no sleep.
Hawana likizo na walali.
They are busy day and night.
Hao wako busy wanafanya kazi kila wakati.
Even if you are cooking, they are busy.
Hata kama mnapika, hao wako busy.
Or if you are doing your job, they are busy.
Na ukiwa kazini wako, wao wako.
Even if you are in bathroom, the devil's workshop is busy.
Na ukiwa kwa bafu, wao wako busy.
Even if you are in toilet, the devil's workshop is busy.
Na ukiwa kwa choo wako busy.
Even if you are taking your breakfast, the devil's workshop is busy.
Na ukikunywa chai yako wako busy.
Even if you are relaxing, the devil's workshop is never busy.
Na kama umepumzika wako busy.
So if you conceal your sins, then you are concealing the work of devil on you.
So ukifunika dhambi zako, unafunika kazi za shetani ndani yako, na maisha yako yatakuwa mabaya zaidi.
And your life will become more terrible than before. The devil will destroy you.
Shetani watakuharibu,
Because that is what brought the devil into the world.
sababu ni hayo ndio ilileta shetani kwa ulimwengu, ili waue, wachukue na waharibu.
To steal, kill, and destroy. That's what brought the devil into the world.
Ni hayo ndio ikaleta shetani kwa dunia.
Glory to Jesus Christ. To do three things in our life.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Wafanye vitu tatu kwa maisha yetu: waibe,
To steal, to kill,
waue na waharibu.
and to destroy. So if you are concealing your sins, you are concealing the devil.
Kama unafunika dhambi zako, unafunika shetani.
There's no prosperity that shall come out of it.
Hakuna maendeleo yatatoka ndani ya hayo, lakini ni vizuizi.
But destruction, killing and destruction.
Wanaua na wanaharibu,
Because it comes to kill, steal, and destroy.
kwa sababu wamekuja waue, waibe na waharibu.
If you conceal the work of the evil, and that is your sins, the Bible says there's no prosperity out of it.
Ukifunika kazi za shetani, na hiyo ni dhambi zako. Biblia yasema hakuna maendeleo ndani ya hayo,
Which means the devil will take his course.
kumaanisha shetani watachukua upande wake, watakuua, watakuharibu zaidi.
It will kill you, destroy you totally. Hallelujah. To kill you and to destroy you.
Haleluya. Watakuua na watakuharibu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Because he came to kill, steal, kill, and destroy.
Kwa sababu walikuja kuua, waharibu na waibe.
So hallelujah. There's no prosperity that shall come out of the work of the evil.
Hallelujah. Hakuna maendeleo yatatoka ndani ya kazi za shetani.
If he come to steal, kill, and destroy,
Kama walikuja kuua, kuharibu na kuiba, na ukizifunika tena, kufunika kazi ya shetani, Biblia yasema hakuna maendeleo.
then if you conceal it him, if you conceal the work of an evil, the Bible says there's no prosperity, which means the devil will steal, kill, and destroy you.
Maanisha shetani wataharibu, wataua na wataiba.
There will be no hope in your life.
Hakuna uhai kwa maisha yako.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu.
The Bible says, but whosoever confesses and renounces them finds mercy.
Biblia yaeleza
Glory to Jesus Christ. Whoever has have mercy of God, whoever desires the mercy of God,
yule yenye ako na upendo wa Mungu,
if you desire the mercy of God
kama umefaa upendo wa Mungu
and cover the work of evils,
na ukafunika kazi za shetani, Wakati umefunika, kumaanisha shetani watakuharibu.
because if you conceal, then the devil will destroy you. Glory to Jesus Christ. But the Bible says that whoever confesses and renounces them finds mercy.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Na Biblia yaeleza yule mwenye anatubu na anaeleza vizuri anapata kurehemiwa.
Glory to Jesus Christ. So what we need to do as believers of God,
Utukufu kwa Yesu. Yale inafaa tufanye waumini ni kutubu.
to confess. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
And if we confess, the devil and his workshop will begin fleeing.
Na tukitubu, na shetani na kazi zake zote watakimbia.
That's why you see some people, we are casting evil spirit out of them.
Ndio unaona wakitoa maadui ndani ya watu.
And some, if you go to them, there's no evil spirit to be cast out of them.
Wengine ukienda ndani yao hupati shetani wa kutoa,
Because from the deeper bottom of their soul,
kwa sababu ndani ya roho yao
that they had confesses the sins.
walikuwa wametubu dhambi zao.
So when they begin to confess, the devil began to flee.
Wakati wataanza kutubu, maadui wanaanza, shetani anaanza kukimbia.
That's why it is written in the book of James
Hiyo ndio sababu imenakiliwa kwa kitabu cha James,
that they shun the devil and he shall flee.
na ukatae shetani na watakimbia.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu.
So whoever conceals the sins
Mtu yeyote mwenye anafunika dhambi hawezi endelea.
does not prosper. But whoever confesses and renounces them finds mercy.
Yule mwenye anatubu na aseme akitangaza anapata kurehemiwa, na kurehemu ni ya nani?
And whose mercy is this? That mercy is not of evil.
Hiyo si ya shetani,
Because evil came to steal, kill, and destroy.
kwa sababu shetani walikuja kuharibu, kuua na kuiba.
The devil has no mercy at all.
Shetani hana kurehemiwa kwa sababu walikuja kuharibu, alikuja kuua na kuiba, hayana kurehemiwa.
Because he came for destructions, to steal, kill, and destroy. So he has no mercy at all. There is nowhere written in the Bible that one time devil has a mercy to somebody,
Hakuna popote imenakiliwa kwa Biblia. Siku moja shetani akarehemu mtu, lakini alikuja kuua, kuchukua na kuharibu.
but he came to steal, kill, and destroy. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
But if we confess and we renounces, if we confess and renounces them,
Lakini ukitubu na utangaze, ukitubu na utangaze, na utapata kurehemiwa.
then we find mercy. And whose mercy is that one?
Na hilo ni ya nani?
That is mercy of God, who sent his one and only begotten Son, that if we believe in him, we shall not perish.
Hilo ni ya Mungu. Nani huyo alituma mwanawe wa kipekee? Yale ukiamini kwake hatutateseka na hatutapata kurehemiwa.
We shall find mercy. After confession, then we find mercy.
Na baada ya kutubu na tutapata kurehemiwa.
And that mercy has prosperity.
Na hilo kurehemiwa iko na nguvu.
That mercy from throne of God, there's prosperity in it.
Kurehemiwa inatoka kwa Mungu. Kuna faida ndani.
The mercy that we find from God, He has a prosperity in it.
Na hilo kurehemiwa tunapata na nguvu ndani yake.
Then all shall be well with you.
Lakini vitu vyote zitakuwa sawa nawe na vitu zote zitaendelea sawa.
Your things shall go right. Your life will be promoted.
Maisha yako itainuliwa.
Will be free from hauntings.
Itakuwa kama sasa unatoa, itakuwa mbali na ndoto mbaya, itakuwa mbali na
Will be free from bad dreams. Free from bad nightmares. Free from sickness and diseases.
itakuwa mbali na ugonjwa na ugonjwa.
Because you confess.
Kuwa tayari kutubu.
Hallelujah.
Amina.
Confession, we are making that confession
Kutubu, tunatengeneza hiyo kutubu
to make us part from evil spirit.
ili ituweke mbali na vitu za shetani,
To make us part from evil spirit.
na ili tutoke kwa vitu za shetani na workshop yake yote na kazi zake zote,
With his workshops, with his duties that he come to fulfill in us.
yale walikuja kumaliza ndani yetu, kazi zake za kuharibu, kazi zake za kuua, kazi zake za kuiba.
His duty of destruction, his duty of killings, his duty of stealing. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
We are going to John chapter 10 verse 10.
Tunaenda kwa kitabu cha Yohana 10:10.
John chapter 10 verse 10.
Yohana 10:10.
We want to rush there and know what God did to us.
Tunataka kusoma hayo tujue nini Mungu alitutendea,
Because he brought a life in abundance.
kwa sababu alituletea uzima zaidi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
John chapter 10 verse 10.
Yohana 10:10.
We are going to read that very quickly. John chapter 10 verse 10. John chapter 10 verse 10 says, the thief came only to steal, kill, and destroy. And I come to give, and I come that they may have life and have it in full. Glory to Jesus Christ.
Amen.
So why are we Departing from evil spirit?
Kwa nini tunatoka kwa shetani?
Because we want life in abundance.
Kwa sababu tunataka uhai zaidi.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
That life in abundance
Maisha yenye iko zaidi
we are having from who has that mercy.
tunapata kwa yale mwenye anaturehemu.
And who is that of mercy?
Na ni nani huyo?
That is Jesus Christ, Son of living God.
Ni Yesu Kristo mwanawe wa Mungu.
He is the one of mercy.
Ni yeye yule mwenye anaturehemu.
He is full of mercy.
Yeye amejazwa na kurehemiwa.
Glory to Jesus Christ. If you want to know why Jesus is full of mercy,
Utukufu kwa Yesu Kristo. Ukitaka kujua Yesu amejazwa na kuturehemu,
when they come to visit Abraham
wakati walienda kutembelea Abrahamu pale Mamre, walikuwa tatu.
at Mamre, they were in three. But when they proceeded to Sodom and Gomorrah,
Wakati walikuwa wanaelekea Sodomu na Gomora, na wakawa wawili, kwa sababu mmoja amejazwa na kurehemu.
now they become two. Because one is of mercy. Glory to Jesus Christ. That one of mercy was not there when Sodom and Gomorrah was being destroyed.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Huyo mwenye anarehemu angeweza kukua hapo wakati walikuwa wakiharibu Sodomu na Gomora,
Because he was given out of mercy.
kwa sababu alitolewa sababu kupitia kurehemiwa.
Which the Bible says in John chapter 3 verse 16.
Imenakiliwa kwa kitabu cha Yohana 3:16.
That for God so loved the world that he gave his one and only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish but have an everlasting life.
Kwa sababu Mungu akapenda ulimwengu akatoa mwanawe wa kipekee, yule mwenye ameamini kwake asipate kupotea, lakini akuwe na uzima wa milele.
That is the one full of mercy.
Ni huyo ndiye amejazwa na kurehemiwa.
He never future when Sodom and Gomorrah was being destroyed.
Angeweza kupatikana wakati Sodomu na Gomora ilikuwa ikiharibiwa, wakati walikuwa wanaharibiwa kwake Abrahamu na Sara,
When there was an act of mercy to Abraham and Sarah, he featured there among them to be three.
na yeye alikuwa akawa mtu wa tatu.
But when they reached Sodom and Gomorrah, where destruction was going to take course, then they had now to remain two.
Wakati wakafika Sodomu na Gomora kwenye walikuwa wanaenda kuiharibu, na sasa wakabaki wawili.
That one of mercy is the person who remained on fire at the time of three sons.
Yule mwenye anapata kurehemu watu, yule ndiye alibaki ndani ya maji moto. Wakati wa wale vijana watatu, utukufu kwa Yesu Kristo.
Glory to Jesus Christ. At the time of Nebuchadnezzar.
Wakati wa Nebukadneza, amen.
Hallelujah. When Nebuchadnezzar wanted,
Wakati Nebukadneza alikuwa akitaka, utukufu kwa Yesu Kristo,
glory to Jesus Christ, when he wanted to put three men on fire,
alikuwa anataka kuweka wanaume watatu ndani ya maji, Meshaki, Shadraka na Abednego.
Meshach, Shadrach, and Abednego. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says that there was a fourth person seen on the fire.
Biblia yaeleza kulikuwa na mtu wa nne ndani ya moto.
That fourth person seen on fire
Huyo mtu wa nne alikuwa anaonekana ndani ya moto.
is the person of mercy.
Huyo ndio mwenye anaturehemu.
The Bible says when Nebuchadnezzar called them out of fire,
Biblia yaeleza wakati Nebukadneza akawaita watoke ndani ya moto, wakatoka watatu, lakini yule mwenye ako na kurehemu akabaki ndani ya maji, kwa sababu kupata kurehemiwa
they only come out three, but that one of mercy remained on fire. Because out of his mercy, to save you out of fire.
ili aturehemu ndani ya moto.
That's why it is written in Isaiah 43,
Hilo ndio sababu imenakiliwa kwa kitabu cha Isaya 1 mpaka 5.
verse 1 to 5, that even if you step on fire, it will not consume you.
Hata ukikanyaga moto hayatakuchoma, kwa sababu yule mwenye anaturehemu, yeye mwanawe wa kipekee wa Mungu, anabaki ndani ya moto.
Because that person of mercy, the only begotten Son of living God, he remained on fire. Glory to Jesus Christ. To save you out of fire.
Utukufu kwa Yesu Kristo, ili aturehemu ndani ya moto.
When the destroyer who came to steal, kill, and destroy, when he wants to consume you out of fire, he will meet the person of mercy, the only begotten Son of living God.
Yule mwenye anaharibu, mwenye alikuja kuua na kuharibu, sasa kukutoa ndani ya moto, atakutana na yule mwenye anaturehemu, yule mwanawe wa kipekee wa Mungu, atakutana na yule ndani ya moto.
He will meet him on that fire. So even if the devil brings fire onto you, there is a person of mercy in that fire.
Na hata shetani akileta moto kwako, na yule mwenye anakurehemu ndani ya moto, hiyo moto haitakuchoma.
That fire will not consume you. What matters is confession.
Yale inajalishi ni kutubu.
So that even if you go to fire, there will be no consumption.
Hata kama umeingia ndani ya moto, hakuna kitu itakuchoma.
Glory to Jesus Christ. The Bible says, even Meshach, Shadrach, and Abednego, they confesses.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Biblia yaeleza Meshach, Shadrach na Abednego walitubu.
Glory to Jesus Christ. And one time it happened to Daniel.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Na siku moja ikatendeka kwa Danieli, wakati alitingizwa ndani ya simba, akakutana na mtu wa tatu.
When Daniel was down in the den of lions, they met the third person. That third person, he met it there on fire.
Huyo mtu wa tatu alikutana na yeye ndani ya shimo.
Glory to Jesus Christ. He became the third person In Sodom and Gomorrah.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Akawa mtu wa Pale Sodomu na Gomora.
Hallelujah. In fire furnace, he became the fourth person.
Amina. Pale kwa moto wa fanye akawa mtu wa nne, na hiyo ndio mwanao wa kipekee wa Mungu.
And that is the only begotten Son of God. Glory to Jesus Christ. He is there to take charge of you.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Yeye ako hapo kututetea, na baada ya kutubu, yale yanajalishi ni kutubu kwako, kwa sababu kutubu inaweka uhusiano kati yako na wewe.
After your confession, what matters is your confession. Because confessions make the relationship that you have with him. If you want to rebuild your relationship, if you want to rebuild your relationship with God, you want to rebuild your relationship with Jesus Christ, you come by confession.
Ukitaka kujenga uhusiano wako, ukitaka kujenga uhusiano yako na Mungu, ukitaka kujenga uhusiano yako na Yesu, nakuja na kutubu, sababu Biblia
Because the Bible says, the Bible says in Isaiah 45, that all knees shall bow down, all knees shall bow down, and every tongue must confess.
yaeleza, ukisoma Isaya 45, yote yatainama, kila goti itainama na kila ulimi yatatubu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
All knees shall bow down, and every tongue must confess.
Magoti zote zitapiga na kila ulimi yatatubu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Isaiah 45.
Isaya 45, Isaya 45, Isaya 45.
Isaiah 45. Isaiah 45. Isaiah 45, verse 19. Verse 18, it says, from verse 18, for this is what the Lord says. He created the heavens. He is God. He who created the heavens is God. He has fashioned and made the earth. He founded it. He did not create it to be empty, but formed it to be inhabited. He says, I am the Lord, and there is no other. I have not spoken in secret from somewhere in the land of darkness. I have not said to Jacob's descendants, seek me in vain. Seek me in vain. That's why we need to confess, because we should not seek God in vain. We will only seek God we gave in vain because we refuse to confess. And if we refuse to confess, it's as if that we are on the throne and on its seats. I have not said to Jacob's the descendants, seek me in vain. I, the Lord, speaks the truth, and I declare what is right. Lord, declare what is right, and he speaking the truth, and he declares what is right. Gather together and come, assembled, you fugitives from the nations. Ignorance are those who carry about idols of wood, who pray to gods that cannot save. Declares what it to be, present it. Declares what is to be, present it. Let them take counsel together. Who foretold this long ago? Who declares it before from the distance past? Was it not I, the Lord? And there is no other, there is no God apart from me. A righteous God and a Savior, there is none but me. Turn to me, be saved, all of you ends of the earth. Turn to me and be saved, all of you ends of the earth. For I am God, and there is no other. By myself I have sworn, by mouth has uttered in all integrity, a word that will not be revoked. Before me, every knee shall bow. Before me, every knee shall bow. By me, every tongue will swear. They will say of me, in the Lord alone is righteousness and strength. All who have raged against him will come to him and be put to shame. But in the Lord, all the descendants of Israel will be found righteous and will exalt. Glory to Jesus Christ. Before God, we go on our knees.
Mbele ya Mungu tunapiga goti letu.
Why does God want us to go on knees?
Kwa sababu gani Mungu anataka tugotike?
At verse 23 of Isaiah 45, Why shall Lord want us to go on knees? To confess.
Kwa nini Mungu anataka tugotike?
Have mercy upon me, Lord.
Mungu upate kuturehemu.
Pity me, O God.
Wewe Mungu utusaidie.
Forgive all my sins and trespasses.
Nisamehe dhambi zangu na uokoe roho yangu.
And save my soul. So confession has power.
Kutubu iko na nguvu.
The Bible says at verse 23,
Biblia yaeleza kwa 25 kwa hiyo kitabu ya Isaya, kila goti litapigwa
Isaiah 45, that all knees shall bow down and every tongue must confess.
na kila ulimi litakiri.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Confession has power.
Kutubu iko na nguvu.
Glory to Jesus. If you don't confess, even if you are doing wrong in your family, even if you are doing wrong at your job, you are doing wrong to your boss, and you don't confess, then God, the boss will see you as if you are right and will see you somebody proud before him.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Usipotubu, hata kama unatenda mabaya kwa familia, hata kama unatenda mabaya kazini, hata kama unatendea bosi wako baya na huwezi tubu, na bosi wako ataona ni kama uko sawa, ataona ni kama we ni mtukufu mbele yake, hawezi kukuinua juu.
He will not give you any promotion, no any honor you will get from your boss.
Hiyo ndio kitu utapata kwa bosi yako.
But if you go to boss, after having realized your sin, and you see my boss, I come before you, I had done wrong somewhere, I had gone wrong, and I never intended to do that.
Lakini ukienda kwa bosi yako na baada ya kukumbuka kujua dhambi zako na ukasema, mkubwa wangu, nimekuja mbele yako na nimetenda mabaya pahali na nimeenda vibaya, nimegundua na sitafanya hilo tena, nisamehe kwenye nimeenda vibaya.
Forgive me where I had gone wrong. Even before your boss, I did not realize all that you've done.
Hata mbele ya mkuu wako yule mwenye hajagundua yale umetenda,
It's as if you are going,
ni kama unaenda.
glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
It's as if you are going to accuse yourself before your boss.
Ni kama unaenda kutubu peke yako,
Do that you pray that let my boss not to listen of this.
na unasema ya kwamba hutaki mkubwa wako asikize hayo, na sasa ni kama unafunika dhambi zako, Hutaki ijulikane.
That you will be concealing your sin. Let this not be known. And you know what Jesus says?
Unajua nini ni Yesu alisema?
Jesus said that whatever shall be told at darkness,
Yesu alisema ya kwamba yale itasemwa kwa giza, kwa Mathayo 10,
in Matthew chapter 10, that whatever shall be told by your ears in darkness
yale itasemwa na masikio yako kwa giza itasikizwa kwa mwangaza, na hakuna yale itabaki bila kusikizwa, kujulikana.
shall be told in light, and no stone will be left unturned. Jesus said, there's no secret.
Hakuna siri yeyote.
So you better go to boss and to tell boss where you had gone wrong, done wrong.
Sasa enda kwa mkubwa wako na ueleze ulifanya mabaya, na utubu na umwambie akusamehe.
And plead for forgiveness. So that when your enemy shall come round now to accuse you,
Wakati maadui wako watakuzingira na mkubwa wako atasema ndiyo,
then your boss will be saying yes. Because your enemy shall not know that it has happened one time.
kwa sababu maadui wako hawatajua ilifanyika, kwa sababu ulishaeleza mkubwa wako.
That you had revealed that secret to your boss. Glory to Jesus Christ. So even if your enemy shall come to accuse you,
Utukufu kwa Yesu Kristo. Hata kama maadui wako watakuja kukueleza, na hilo yataendelea hivyo,
that accusation will go in vain. Because that was done some months ago.
kwa sababu yale ilifanyika kwa miezi zingine.
As to the accuser is as if that it is when it is the new thing.
Kwa yule mwenye atakustaki watajua hiyo kitu ni mapya.
To the accuser it shall look like a news,
Kwa yule mwenye atakustaki atajua ni mpya, lakini kwa mkubwa wako alishaijua na ilishafanyika na ikatendeka.
but to your boss it had been revealed and it was done with. Glory to Jesus Christ. And that will not deny you a promotion.
Utukufu kwa Yesu. Na hiyo haitakunyima kuinuliwa.
Glory to Jesus.
Amen.
Shun the devil and he shall flee.
Na kataa shetani na atakimbia,
Because it's the same person who came to steal, kill, and destroy.
kwa sababu ni yeye mmoja alikuja kuiba, kuharibu na kutoa.
Every now and then he shall be looking how to pin you down,
Kila mara ataitaka akuweke chini, anataka kukuua na kukuharibu, na ili aibe kwako.
how to kill you, destroy you, and how to steal from you. Confess at the right time before the moment of your destruction,
Na tubu kwa wakati mwema, kabla ile wakati wako wa kuharibiwa, ili upate kupungufu,
for you to have the prosperity. Because confession has prosperity in it.
kwa sababu kuwa ukitubu unapata kuinuliwa.
You go and confess.
Uende na utubu,
Even if you feel that you are as white as snow,
hata kama unasikia na unaona wewe ni safi kama pamba, na hata kama unasikia wewe ni safi kama pamba, wakati umeenda mbele ya Mungu tubu, kwa sababu hujui shetani amepanga nini.
even you feel yourself as white as a cotton hoop, when you go before God, you confess. Because you don't know what the devil has planned for you. The Bible says in John chapter 10 verse 10
Biblia yaeleza kwa kitabu cha Yohana 10:10
that the thief came to steal, The thief came to steal, kill, and destroy.
Mwizi alikuja kuiba, kuua na kuharibu.
That thief came to steal, he's a thief.
Huyo mwizi alikuja
Because he will come in suddenly.
kwa sababu atakuja saa yoyote.
He will come suddenly.
Atakuja saa yoyote.
As Jesus said that I've seen it coming down as a lightning.
Na Yesu akasema ameona kama wakati atakuja.
That thief came to steal, kill, and destroy.
Huyo mwizi akaja kuua, kuharibu na kuiba.
But Jesus said that I have come that they may have life and have it in abundance.
Na Yesu akasema nimekuja ili muwe na uzima zaidi.
He is the one who come for us to have life in abundance.
Yeye ndiye anakuja juu yetu ili tuwe na uzima.
He is the person of mercy.
Yeye ndiye anaturehemu.
That's why he wanted to have mercy upon us.
Ndio sababu alikuwa anataka kuturehemu.
That's why he gave out his life for you to have life in full.
Yeye ndiye akaamua kutoa uhai yake sababu yangu.
He gave his life for you to be alive.
Akatoa uhai yake ili tukue wazima.
He gave his life for you to be healthy.
Akatoa uhai yake ili tuwe na maisha
He denied himself riches for you to be rich.
na ili tupate mali.
He denied himself riches for you to be rich.
Alikataa asiwe na mali ili tuwe na mali.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
He denied himself having even a house, a shelter.
Akakataa ili awe na nyumba.
He denied himself a shelter totally.
Alikataa awe na nyumba kabisa ili uwe na nyumba.
For you to have a shelter. His name is Jesus Christ, Son of Living God.
Jina lake ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Glory to Jesus Christ. The Bible says that he who conceals his sins, he does not prosper.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Biblia yasema yule mwenye anafunika dhambi zake hawezi endelea.
He who conceals his sins, he does not prosper.
Yule mwenye anafunika dhambi zake hawezi endelea.
He who conceals his sins, he does not prosper.
Yule mwenye anafunika dhambi hawezi endelea.
But he who confesses and renounces them, he who confesses and renounces them, he finds mercy.
Lakini yule mwenye anatubu na anatangaza kwa moto, yeye mwenye anatubu na anatangaza, yeye anapata kurehemiwa.
Today there is mercy for you.
Leo kuna kurehemiwa kwako wewe ukifunika, usipofunika yale yote imeendelea vibaya nawe, yale yote yamekuwa ikikusumbua, leo ni siku yako ya kupata kurehemiwa.
You conceal and find your mercy. Anything that has gone wrong with you, anything that has been disturbing you, today is your day of mercy. You conceal your sins.
Kama wewe utakuja kutubu dhambi zako, usipofunika dhambi zako, lakini leo umekuja ukanika dhambi zako katika jina la Yesu Kristo.
You don't conceal your sins, but now you expose your sins. In the name of Jesus Christ, today if you expose your sins and you confess your sins, you shall find mercy.
Leo umefunua dhambi zako na ukatubu dhambi zako, utapata kurehemiwa.
Mercy is full of victory.
Kurehemiwa iko na nguvu zaidi.
The mercy of Almighty Father, it is full of victory.
Kurehemiwa ya Yesu imejazwa na kutubu, imejazwa na vitu mazuri, imejazwa na vitu, imejazwa na maisha mema, imejazwa na mali, imejazwa na kuinuka, imejazwa na vitu vyote ya yale mwenye anarehemu, na ufalme wake imejazwa na kurehemiwa.
It is full of wonders. It is full of signs. It is full of health. It is full of wealth. It is full of promotions. It is full of everything. He has mercy. At his throne is full of mercy. The Bible says that he is seated at his throne, the most holiest, highest throne.
Biblia yaeleza ameketi kwa kiti chake cha enzi kwenye iko juu zaidi,
And his right hand side,
na ameketi kwa mkono wa kushoto, amekuwa na anapata kuturehemu.
there sits a man full of mercy, who was speared on your behalf,
Yule mwenye akadungwa sababu yangu, yule mwenye akadungwa sababu yangu, yule mwenye akachapwa viboko sababu yangu, yule mwenye akapigwa kichwa sababu yangu, ili yule nisikuwe na magonjwa zaidi, na yule isikuwe na kichwa, kwa sababu Yesu Kristo, hujui Yesu Kristo atachapwa, na ili tusiwe na malaria.
who was speared on your behalf, who was given 39 strokes on your behalf, who was hit at the head on your behalf, for you not to have more headache at all. At times you suffer headache because you don't know Jesus Christ was hit on the head, for you not to suffer an headache. Who was insulted on your behalf?
Yule mwenye akapigiwa kelele sababu yangu, yule mwenye alipigwa sababu yangu, yule mwenye akaulizwa zote sababu yangu, yule mwenye aliwekwa sababu yetu, yule mwenye alisumbuliwa sababu yangu, yule alisumbuliwa sababu yetu, ili tuwe huru, ili tuwe na jina, ili tuwe na jina.
Who was insulted on your behalf? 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 He was insulted for you to be free, for you to have a name, for you to have an honor. His name is Jesus Christ, Son of living God.
Jina lake ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
He is ever existing, He is omnipresent, ever available in every trouble.
Yeye yupo kila wakati, yeye ni mmoja, yeye ako kila wakati, yeye ako kwa shida yako, yeye atainuka kila shida, yeye atakuja sababu ile ukiwa kwa
He shall arise in every trouble. He shall come for your rescue in every trouble.
What matters is confession.
Shida. Yale inajalishi ni kutubu.
What matters is confession.
Yale inajalishi ni
By confession, you are mending relationship with Him.
kupitia kutubu unaweka uhusiano yako na wewe.
You are mending relationship with Him.
Unajenga uhusiano kati yako na yeye.
By confession, you are mending relationship with Him.
Kupitia kutubu unajenga uhusiano.
That he shall rise up to be on your problem.
Yeye atainuka awe kwa shida zako.
He shall be in charge of your problems.
Yeye atakuwa kwa kila wakati kwa shida zako.
That he shall be in charge of your evil attacks.
Yeye atakuwa kwa maadui wako.
That he shall take over to fight that man who came to steal, kill and destroy.
Ndiyo sababu alikuja kupiga yule mtu, yule mwenye alikuja kuua, kuharibu kupitia Roho Mtakatifu, yale yenye ana kurehemiwa ndani yako, yule wa kuharibu mwenye alikuja kukuharibu, alikuja kukuiba na kukuharibu.
That evil spirit, that evil spirit that has no mercy upon you. That you are destroyer who comes to destroy you, to steal you, kill you, and destroy you. We only involve Jesus by our prophet, by our confession.
Tukiingiza Yesu kupitia kutubu, ingiza Yesu kupitia kutubu, yule mwenye anafunika dhambi hawezi pata kuendelea.
We involve Jesus by our confession. Who conceals his sins, he shall not prosper. Anyone who conceals his sins, he shall not prosper.
Mtu yeyote mwenye anafunika dhambi zake hawezi endelea.
Oh, glory to Jesus. And who confesses his sins, he shall prosper.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Na yule mwenye anatubu dhambi zake yeye atapata kuendelea, atapata kuheshimiwa wetu.
He shall have mercy of God. This is the day for us to conceal.
Hii ndio siku ili tufunike, hii ndio siku, hii ndio siku ili tutubu, hii ndio siku ili tuseme yote, hili ndio siku ili tuinue kazi za maadui, ili tuanike kazi za shetani.
For us today, this is the day for us to confess. This is the day for us to unfold. This is the day for us to expose the work of evils. For us to expose the work of evil. This is the day to
Hii ndio siku ili tuseme, ili tuanike dhambi zetu, tutubu dhambi zetu katika jina la Yesu.
console ourselves by confession. In the name of Jesus Christ. It is your moment now to go back to your Lord and to expose the work of the devil.
Ni wakati wako sasa ili urudi kwa Mungu wako na uanike kazi za shetani, uanike kazi zake ili upate kurehemiwa leo, na kurehemiwa itakuja juu yako.
Expose the devil by his works for you to have mercy today. That mercy shall come upon you. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Mercy shall come upon you.
Kurehemiwa itakuja juu yako, kurehemiwa itakuja juu yako baada umeanika shetani na kazi zake, kwa sababu Biblia yaeleza kwa hilo kitabu cha Proverbs 23, kwa Proverbs 28
Mercy will just come upon you after you expose the evil and his work. For the Bible says in Proverbs chapter 23, in Proverbs chapter 28, in Proverbs chapter 28 verse 13, that he who conceals his sins does not prosper.
hapo 13, yule mwenye anafunika dhambi hawezi endelea, na yule mwenye anatubu atatangaza.
But whoever confesses and renounces them finds mercy. Whoever confesses and renounces them finds mercy.
Yule mwenye anatubu na anatangaza.
It is your moment to have mercy of God.
Ni wakati wako upate kurehemiwa.
We are going to pray it now.
Tutapata kuomba kwa sasa, tutapata kuomba leo.
We are going to pray today, exposing the work of evils, for the evils to flee away from us and all his duties that he came to perform.
Uanike kazi ya shetani, na ili shetani akimbie atuache na yale kazi.